Majina naitwa Jackson Festo, ni mwanafunzi wa Chato Sekondari kidato cha tano, taasisi ya PCB. Binafsi nina malengo ya kuisaidia jamii kupitia taasisi yangu, lakini lengo hili haliwezi kutimia kama sijaanzia leo. Binafsi inashauriwa kwamba kama una ndoto anzia hivi sasa. La nilianza harakati zangu nikiwa kidato cha 4 mwaka 2019 nikiwa Kahama, shule ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, St. John Paul II, Kahama Secondary School. Pale tulianza kwa kuanzisha kikundi kidogo chenye lengo la kuisaidia jamii. Tulianza kwa jina la Jack Charity. Kwa hiyo lile jina Jack ni jina langu. Kwa hiyo nikaona kwamba nikishare wazo itakuwa vizuri kushare wazo na wanafunzi wenzangu. Baada ya kuwashirikisha wakawa wamelikubali kwamba tuite Jack Charity kwa heshima ya mwanzilishi ambaye ni mimi. Tukio letu la kwanza kufanya ilikuwa ni tarehe 23 Disemba mwaka 2019 Kahama, pale Mvuma Orphanage Center Nyasubi. Tukio lile lilifanikiwa kwa asilimia kubwa na ilikuwa tukio letu la kwanza pale kufanya. Tulitembelea kituo cha watoto yatima, tukafanikisha pia kutoa misaada mbalimbali na kupata wasaa wa kubadilishana nao mawazo 1 2 3. Lakini kikubwa nilichojifunza kutoka kwao ni kwamba wale watoto wanahitaji malezi zaidi. Hawana mtu wa kumwangalia na aidha kubadilishana naye mawazo. Inakuwa ni vigumu kwao kwa wingi wao kwenda kwa mlezi mmoja kutafuta mawazo. Kwa hiyo binafsi niliguswa na hilo, lakini hii idea ya kuanzisha hii organization ilikuwa ni kwamba nilipata matatizo nikiwa kidato cha tatu Agosti. Niligundulika kwamba na kifua kikuu sugu, ama kwa kitaalam tunaita MDR. Kwa hiyo baada ya kugundulika na tatizo lile, likawa linaniumiza zaidi, liliniathiri kisaikolojia na nilipitia maumivu makali sana. Kutengwa na marafiki, nilikuwa vizuri darasani lakini uzuri wangu ukaanza kupungua. Kwa hiyo kwa changamoto ile nikaamua kwamba kuanzisha organization kwa lengo la kusaidia watu waliokuwa wanapitia changamoto kama ya kwangu. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeifanya hapo Disemba mwaka jana, nikahamia Chato Sekondari. Baada ya matokeo kutoka kufaulu vizuri, nikapangwa PCB Chato Sekondari. Chato Sekondari nimefika hapa nikalenga zaidi kuendeleza wazo langu. Baada ya kufika hapa na kupata ushauri kutoka kwa watu wengi wengi, wataalamu, wasomi, tukapata changamoto ya jina la kikundi chetu. Hivyo tukaamua kulibadilisha jina kutoka kwenye Jack Charity mpaka Hope for All Initiatives. Ikiwa ni kwamba changamoto iliyokuwa inatusibu kwa kubadilisha majina hayo ni kwamba hatujasajiliwa, hatuna usajili. Kwa hivyo tunaanza kama kikundi, hatuwezi kujiita foundation. Kwa hiyo ningependa kutumia nafasi hii kuwaalikeni kwamba Disemba tarehe 31 kutakuwa kuna tukio mahususi tulioliandaa sisi kama muunganiko wa wanafunzi pamoja na msaada wa walimu wetu. Tutakuwepo pale Bugando. Tutakuwepo kwa lengo la kutoa msaada kwa watoto njiti, ikiwa tumezingatia sana magurupu muhimu, magurupu yanayohitaji uangalizi, walemavu, wasioona, wasiosikia pamoja na watoto. Kwa hiyo mwaka huu tarehe 31 Disemba tunaenda kutembelea wodi ya watoto njiti pale Bugando. Kwa hiyo ningependa kutumia nafasi hii ya dhati kabisa kuwakaribisheni, na kutakuwa kuna vitu mbalimbali kwa hiyo mwanafunzi au mzazi mlezi unayotaka kushiriki. Kutakuwa kuna kutoa msaada kwa wale watoto ikiwa ni mahitaji ya kawaida kama watoto wengine, na kutembelea baadhi ya vitengo mule Bugando kwa lengo la kujifunza zaidi, kupata uzoefu kwenye kile kitu na taaluma tunayotaka kuisomea, kuweza kupata ajira.
Asante. Wewe sasa kama mwanafunzi tumeona baadhi ya wanafunzi wengi wamekuwa wakisoma masomo yao, lakini kubwa wakiwa na wazo la kupata ajira kutoka serikalini. Wazo hili ambalo wewe umelianzisha na kuamua sasa kulionyesha kwa jamii kwamba una taasisi unaisomea unawezaje kuchangia mchango kwa jamii. Na tumeona umeshaanzisha foundation hiyo, lakini pia upo kidato cha tano Chato Sekondari. Nini unawaambia sasa wanafunzi wengine nchi nzima ambao wanasoma kwa lengo la kuajiriwa na serikali?
Binafsi siamini katika kuajiriwa. Ajira ni changamoto kwenye nchi zote zilizoendelea na nchi zinazoendelea na nchi maskini kabisa. Sasa elimu, kwa mimi ninachokifikiria, elimu inakusaidia wewe kuendesha mazingira yanayokuzunguka. Kwa maana yake Kama unasoma kuja kuwa engineer, utakuja kusaidia kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya shughuli za uchumi kuendelea na mahospitali, ujenzi kwa ajili ya nyumba zetu. Utasoma pia kuja kuwa daktari, utakuja kutibu, utacontrol maradhi kwenye mazingira pia. Utasoma kuja kuwa afisa kilimo. Lengo ni kutafuta uzalishaji wa mazao mengi kwenye eneo ambalo halizalishi. Kwa hiyo hivyo elimu yetu inatusaidia mwisho wa siku turudi kwenye mazingira yetu na tuwe na uwezo wa kuyaendesha vizuri. Na kwa vijana nachotaka kuwashauri kwamba kesho yako inaanza leo. Tusisubiri kumaliza shule ndo tuelekee kwenye ndoto zetu. Tukiwa kwenye nafasi ya wanafunzi tuna advantage kubwa kwa wanaotuzunguka, wazazi, walimu pamoja na watu wengine wote. Ukiwa kwenye wanafunzi huu, kile kitu unachokifanya ukianza kukifanya sasa hivi utaanza kupata changamoto mbalimbali, hivyo kuja kufikia ule ukubwa utakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuyamanage mambo. Sidhani kwamba kufuatilia ndoto yako itakusababisha ufeli, lakini ni uwezo tu wa kufuatilia mambo na kupanga ratiba zako vizuri. Kwa hiyo ningependa kuwashauri vijana kwamba tusiwe waoga kujaribu. Kinachotukwamisha vijana ni kwamba tunaamini kwamba sisi bado hatuwezi, hatujafikia muda mwafaka wa sisi kufanya mambo fulani. Kwa hiyo kesho yako inaanzia leo. If you want to be a singer, ingia studio, jichange pocket money yako, ingia kaimbe. If you want to be whatever you are, jaribu kufuatilia. Fuatilia mawazo kutoka kwa watu waliotuzidi, walimu waliofanikiwa, hivyo utafanikisha. Utaweza kujumuika pia na ndicho nachokifanya binafsi. Kwa hiyo malengo yangu ni malengo makubwa, ili mwisho wa siku tuweze kutengeneza mazingira mazuri kwa kila mmoja kuishi. Inatokea kwamba tunapita mtaani, unakutana na ombaomba, hatujisikii kwamba yule jamaa shida anazozipitia tukizipitia sisi itakuwaje. Lakini pia mtu yuko radhi aingie baa akaspendi labda mshahara wake wote, lakini kuna makundi yanahitaji ile hela. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wazazi, vijana, tuwasaidie hawa watu. Watu hawa wana ndoto. Watoto wanaolelewa kwenye vituo vya watoto yatima wana ndoto pia. Itakuwa vizuri kama uta take part kufanikisha ndoto za hawa watu, na watakuwa imara zaidi na wataweza kusaidia watoto wengine na wengine. Kwa hiyo itakuwa ni faida ya kizazi kwa kizazi.